Kabisa anayepiga kelele hapa Mungu ni sadaka unayotoa kabla hujatoa fungu la kumi.
Amina. Amina.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 pale pale, Malaki sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, kwa maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sema amen. Ukiendelea kule na mpaka kule utaona zile baraka mpaka kule mwisho kule. Imeisha hapo, lakini utaendelea mpaka mwisho. Sema amen. Kila unachopata, kwa mfano Mungu amekupatia 100,000, zaka ni shilingi ngapi? Amekupatia 1,000,000, zaka shilingi ngapi? Amekupatia shilingi 50,000, zaka shilingi ngapi? 5,000. Sema amen. Amekupatia gunia 10 za mpunga, gunia moja.
Amina.
Amekupatia ng'ombe 50, ng'ombe 5. Sema amen. Sasa unapata 100,000, unatoa elfu 1,000 au 5,000 au 9,000. Unatakiwa kutoa shilingi ngapi? Kwa hiyo umekata 1,000, halafu ile 1,000 unaipeleka sadaka.
Sawa.
Hiyo sadaka imepatikana kwa udhalimu,
Amina. Yes, kweli.
umeiba kwenye mlango wa Mungu,
Amina. Kweli.
halafu unaileta tena kwenye mlango wa Mungu.
Amina.
Sema amen. Kabla hujatoa sadaka, hakikisha kwamba umetoa fungu la 10 kikamilifu.
Amen.
Hapo umesikia amen ya watu wachache. Umesikia amen ya watu wachache. Pekee sema amina ya kutosha. Unatoa fungu lako la 10 katika 100,000, unatoa shilingi ngapi? 10,000. Unabakia na ngapi? Kwenye 90,000 sasa hizi ndio unaweza kuamua kutoa zote sadaka, au ukatoa 20,000 au 10,000 au 5,000 kwenye hizi 90,000.
Amina. Amen. Kweli. Amina.
Asante kwa leo, sema amina. Pekee sema amina, tumisha Bwana. Na unapaswa kutoa zaka kamili.
Ndio.
Kuna watu wajanja.
Ndio.
Umepata 100,000, unatakiwa kutoa 10,000, unatoa kila mwezi 1,000 moja mpaka miezi 12.
Habari.
Ili tu mtunza hazina wa jimbo aone kama huyu jamaa ni mwaminifu. Utaonekana mwaminifu kwa huyo, lakini kwa Mungu bado mwizi uko pale pale. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sema amina ya kutosha. Pekee sema amina ya kutosha. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuhakikisha unatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa tuko pamoja. Unatoa zaka kamili kwa uaminifu, wewe na Mungu mko chumbani, Mungu anajua amekupatia nini. Sema amen. Ukitoa nusu, hata kama unahubiri hapo, malaika wanakutazama anasema jinsi na
Amina. Amina. Amina.
no, mwizi anahubiri. Sema amen. Hata kama Washirika kutoa zaka. Kabisa. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie hivi, kama wewe hutoi zaka, usiende kupokea zaka ya washirika kanisani. Wa kupeleka zaka kwa mtunza hazina wa jimbo. Ona umuhimu huo.
Roho. Ndipo mtajua zaka haitaniwi.
Amina.
Ameugua mchungaji, muda umekwenda, mpaka tukaamua twende tumchukue tumpeleke hospitali, mimi nikiwa mweka hazina wa kanda. Tulipofika pale nyumbani kwake kuna shida ya magari kuingia, kwa hiyo tulimpitishia juu ya maua haya hivi kupeana kile kitanda kumpeana ili tumshushe tumuingize kwenye gari. Lakini wakati tunataka kumuinua alisema hivi, alimuuliza askofu wa jimbo, askofu, wameshakupa ile zaka yangu? Wanasema anasemaje? Namuuliza askofu, ameshakupa ile zaka yangu mashemasi? Askofu akasema, we twende bwana, sasa mambo ya zaka sio saizi, saizi tunakuwahisha wewe. Asema Nauliza, umeshapewa zaka yangu? Yaani yeye anaona tunamwaisha hospitali, lakini yeye haoni uhai mbele.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo la muhimu ni zaka itangulie kuliko yeye kutangulizwa hospitali.
Amina. Amina.
Tukakaza roho, tukaendelea kumwingiza kwenye nini? Kwenye gari. Tumeingia tunataka kuondoa gari. Askofu, nauliza, umepewa zaka yangu? Tukauliza, nani ana hiyo zaka? Shemasi mmoja akasema, naileta. Iko huko. Haizijaenda. Wengine wameona uvivu kwenda jimboni hawajapeleka. Sasa yeye anauliza, shemasi naye kumbe sijui ziko wapi, unanielewa?
Amina.
Na mgonjwa huko anataka zitolewe kwanza.
Amina. Kweli.
Na askofu asema ondoa gari. Ondoa gari. Hii habari ya shemasi ziko wapi? Tutachelewa, hali ni mwenzetu mbaya. Tukaenda hospitali ya Mwananyamala.
Ndio.
Tukamuingiza kwa dokta. Tukamsalimu dokta, tukamweleza mchungaji tuko hivi na hivi na hivi. Tukabidi tupishe ili aongee kwa uhuru kwa nani? Kwa dokta. Akamwambia dokta hivi, ulize askofu, zaka yangu amepewa. Sasa ikabidi dokta aje huku kwetu. Anasema mgonjwa anasema nisianze kwanza, anauliza zaka yake mmepewa. Tukasema hii zaka ni muhimu hivi. Unajua saizi hujaona umuhimu wa zaka, ila karibu na kufa utaona. Yaani mambo ya mbele utaanza kwa. Anasema kwa sasa tunaona kwa sehemu, lakini muda unavyokuja tutaona wasiwasi. Kwa hiyo hizi ndio tukawa tuone umuhimu wa zaka. Lakini huyu anayeondoka anafahamu umuhimu wa nini? Wa zaka. Kiasi kwamba sisi tumeonekana kama wajinga. Sasa askofu ndio akachachama sasa. Shemasi yuko wapi? Shemasi yuko wapi? Shemasi yuko wapi? Akapatikana shemasi. Kamwambia ili mwenzetu atulie kwa dokta. Askofu akarudi akaingia ndani. Akamwambia mgonjwa, msiwe na wasiwasi, bahasha hii hapa nimeshapewa ya zaka yako. Dokta anaendelea kupima. Mchungaji alifariki.
Asante. Makofi. Wa kuhakikisha zaka yako Imefika mahali pake kwa wakati. Si unaona watumishi wa Bwana? Kwa hiyo kuna muhimu sana. Sema amina ya kutosha. Mpige Yesu makofi makubwa kabisa. Na usiibe zaka kabisa, kwa sababu laana itakuja juu yako. Na laana ikija juu yako hakuna kitu kitaenda. Chochote utakachogusa kitakuwa kinachofuata pale. Hebu tumpige Yesu tena makofi makubwa. Sasa tuache mambo mengine, twende faida ya kutoa sadaka. Ziko faida kama 8 hivi, lakini kwa neema tu labda nitasema chache, nitasema kama 5 hivi au 4 kwa leo. Inatengeneza sura. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6. Mwanzo 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Haleluya. Sadaka inatengeneza nini? Nasikia sauti ndogo. Sadaka inafanya nini? Inatengeneza sura. Yaani sura yako inatengeneza na sadaka yako.
Amina.
Vile ulivyo. Mungu ambaye kwa nini uso wako umekunjamana, kwamba baba amekasirika. Kitabu cha Malaki kitatupa picha tena hapa juu ya uso. Malaki 2. Malaki 2. Malaki 2 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: angalia, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Atapaka nini? Anasema naam, mavi ya sadaka zenu. Yaani uso wako utafanana na sadaka yako. Hapa imekuwa ngumu. Maneno ya Mungu hayapiti. Sema amen. Tuko pamoja. Sadaka inatengeneza nini? Sura. Unajua wakati mwingine unaweza ukapaka mafuta yanakataa.
Amina.
Haleluya. Unajilemba, unafanya hivi inagoma. Sadaka ni zaidi ya bima ya afya.
Amina, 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 amina.
Sikia amen ya watu wachache. Yaani sadaka yako Mungu ataitumia kufanya uso wako, umbo lako, mwili wako uendelee kusurvive.
Amina.
Biblia inasema nitaurejeza ujana wako kama tai. Miaka itakuwa inaenda chache. Pekee sema amina tukusha Bwana. Si kama tuko pamoja hapo. Yaani sadaka yako itakusaidia, Mungu atafanya mwili wako uwe na nguvu. Mungu atafanya mwili wako uwe na afya.
Amina.
Mungu atafanya hali yako ya mwili iwe ipendeze.
Amen.
Kila mara utaonekana kama umepaka mafuta, kumbe umepaka mafuta ya sadaka yako.
Amen.
Pekee sema amen. Tuko pamoja. Utakuja kusema kama alivyosema Kalebu kwamba Joshua, tulipokuwa na miaka 40 tulitumwa kwenda Kadeshi Barnea. Haleluya. Tukitoka Kadeshi Barnea tukatumwa kuingia katika nchi ya Kanani.
Alafu tukarudi tukawaletea habari ndugu zetu. Akasema wale wengine wakawaletea habari mbaya, lakini sisi tulimfuata Bwana kwa kila neno. Sema amen. Anasema na Mungu akasema kwa kuwa tumemfuata kwa kila neno, tutaingia nchi hii. Na sasa Mungu alitoa ahadi, tumeingia sasa, sisi na wewe tumeingia katika nchi hii. Anasema wakati ule tulikuwa na miaka 40, sasa tuna miaka 83, lakini nguvu zangu ni zile zile nilipokuwa na miaka 40, katika kuingia na katika kutoka na katika kupigana vita. Haleluya, haleluya, sema amina. Mungu atainua hali yako, Mungu atainua mifupa yako, Mungu atainua ngozi yako, Mungu atakusafisha katika mwili wako. Sema amen. Nasema hivi, Mungu atatimiza miaka yako. Amen. Tuko pamoja. Piga Yesu makofi kama tuko pamoja. Mshike mkono mwenzako, mwambie sadaka yako ina muhimu, ila kutengenezea sura. Utakuwa na sura ya kupendeza hata kwa miaka mingi ijayo. Haleluya. Wengi wana miaka 30 tu, akisema sasa asema chacha. Akicheka utafikiria analia. Sura imeharibika. Lakini sadaka yako itatengeneza sura. Pia kelele, sema amina, mtumishi wa Bwana. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Unaye furaha. Lakini sadaka pia, sadaka huwa inaitisha kibali. Sadaka inaitisha kibali. Ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 anasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni nayo inakutamani wewe. Sadaka inaitisha kibali. Hebu mshike mkono ndugu yako, mwambie sadaka yako itakufanya upate kibali. Wa kwanza sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeoni, ni yule mfalme Sulemani. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndiko mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nifanye nini? Nikupe.
Amina. Amen.
Sema yaani kitu cha ajabu sana. Biblia inasema alitoa sadaka 1000, maana yake ng'ombe unahesabu ya kwanza, ya pili mpaka ngapi? 1000. Wakati mwingine tunapotoa sadaka tunafikiri kama tumetoa, hatujatoa. Hebu ona hao wenzetu. Ng'ombe 1000 alitoa sadaka kwa Mungu. Chinja sadaka 1000 akiwa kwenye madhabahu. Biblia inasema Bwana akamtokea. Sema amen. Yaani hicho si kibali hicho.
Amina.
Bwana akamtokea. Akamwambia Suleiman, kwa hali hii omba lolote nikupe. Omba lolote nikupe. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaomba unaona maombi hayaingii, hayaendi.
Kweli.
Kumbe ni mnyimifu.
Amina. Amina.
Kwa Mungu. Omba lolote nikupe.
Pale Biblia inasema hivi, Sulemani akamwambia, Bwana umemtawaza mtumishi wako adili, nipe hekima na ufahamu wa namna ya kutoka na kuingia. Hayo ndio alikuwa maombi ya nani? Ya Sulemani. Mungu akamwambia, umeomba akili, nitakupa akili wewe na hekima kuliko wafalme wowote ambao waliwahi kuwepo na watakao kuja baadaye. Hapa akamwambia, si hilo tu, nakupa na pesa, nakupa na mali, nakupa na utajiri, nakupa na mafanikio. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen.
Amina.
Yaani ukitoa sadaka yako inaitisha kibali kwa Mungu.
Amina. Amina.
Sema amen. Kibali kwa Mungu, kibali kwa watu. Siku moja, sema amen. Niwahi kushuhudia. Niwahi kushuhudia. Tulikuwa tunamalizia ziara yetu kule. Kwa kila jioni tunakutana, tunatoa ushuhuda wa yale tuliyaona kwenye ule mji, nchi ya Israeli. Mimi nikawa nashangaa maajabu. Naona ile bahari ambayo tulikuwa tunaisoma, bahari ya Galilaya. Sasa sio kuiona tu, ni kukanyaga na kushika na maji yenyewe na kupanda boti kwenda ng'ambo. Haleluya. Nikaona ile miji ambayo Yesu alitembea sana, miji iliyo kando kando ya ule mto, ya ile ziwa, bahari ya Galilaya. Tukaona Yerusalemu, tukaona kaburi, tukaona Getsemani, tukaona maeneo mengi, tukaona kwenye mlima alikogeuka Yesu usula, tukaona mahali ambapo mlima watu wanatoa ushuhuda, kila mmoja alivyoona, alivyojifunza. Mimi akili yangu ilienda mbali zaidi ya yale niliyojifunza. Nikasema aliyesababisha mimi nifike hapa Israeli ni huyu mzee. Sikuwa na mawazo, sikuwa na ndoto, sikuwa nafikiria kuja, lakini huyu mzee amenishawishi, amenitia moyo mpaka nimekuja. Nimeona mambo ya ajabu sana. Huyu mzee alishawishi. Lakini huyu mzee Mungu amemtumia kunifanya mimi nilikuwa kiziwi, sisikii, siwezi kuongea.
Amina.
Leo nasikia na kuongea. Nikasema nitampa zawadi gani huyu mzee? Zawadi gani? Yaani watu wanatoa ushuhuda wao, mimi namfikiria yule mzee. Kufika huku mimi ni huyu mzee Mungu amemtumia. Kuwa na uwezo wa kusikia na kuongea na kufanya hivi, Mungu amemtumia huyu mzee.
Amina.
Nimeamua nitoe zawadi ndogo. Ninakuwa na kashamba kangu maeneo ya Mafinga kule, kufanya huduma. Ile huduma nilifanya ilikuwa ya ajabu. Watu walifunguliwa kwa namna ambayo sijawahi kuona. Mpaka mimi mwenyewe nikajishangaa. Kumbe kuna uwezekano wa kupokea upako juu ya upako wa mtu mwingine. Kilichonifanya nilichoshangaa, ule upako mpaka ukafanya mtu mwingine akasema yale niliyoyaona niliyoyasikia huko, tuna kiwanda chetu kila shida, mitambo yake haifanyi kazi. Sasa tumeleta mafundi na mafundi, mitambo haifanyi kazi. Je, huyo Mungu aliyefanya miujiza huko tulisikia hawezi kuponya hiyo mitambo? Nikamwambia mimi nimewahi kuombea watu wenye mapepo wanafunguliwa, lakini sijawahi kuombea machuma. Sema amen. Nikamwambia lakini kama unaamini Mungu wangu ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho kinawezekana. Yule mtu akasema naamini, ndio maana nimekuja kwako. Mkurugenzi msaidizi wa Coca-Cola Kenya kiwanda. Kwa hiyo nikapanda kwenye shangingi, Nguo za kiwanda. Nikamwambia sasa, wewe utakuwa mbele yangu kama unaniongoza kunielekeza kiwanda, mimi nitakuwa na shandalaizi nyuma yako. Nasema tu shanda la bakalia baka, shanda la bakalia baka, shanda la bakalia baka. Haleluya! Nazunguka kwenye kile kiwanda, tukaanza kuzunguka, nimevaa yale mavazi, tukazunguka.
Ndio.
Tulipomaliza tukarudi nyumbani, nikapewa juisi yangu, nikarudi Tanzania.
Amina.
Miezi mitano baadaye nikapata taarifa kwamba tangu umeomba kiwanda mpaka leo kinafanya kazi. Baada ya mwaka mmoja, haleluya, baada ya mwaka mmoja nikapigiwa simu kutoka Kenya kwamba kuna hii ni simu kutoka Kenya, mimi ni mmoja wa watendakazi katika kiwanda cha Coca-Cola, nimetumwa na kiwanda kuja kukuona.
Amina.
Wakaja watu wawili kongwa. Siku wamesimama madhabahuni wanasema tumetumwa na kiwanda, mchungaji wenu alikuja mwaka mmoja uliopita akaomba juu ya kiwanda chetu, kilikuwa hakifanyi kazi. Tangu ameomba kiwanda kinafanya kazi mpaka leo. Sasa kiwanda kimeamua kumzawadia mchungaji.
Amina.
Zawadi gani? Anasema tumeamua kumjengea nyumba.
Amina.
Tena tunajenga nyumba Nairobi.
Amina.
Hai! Nilianguka chini kwa kushangaa.
Wow.
Baadaye tukaongozana mpaka Nairobi, nikaenda kuonyeshwa viwanja vitatu vya kuchagua.
Amen. Amina.
Kimoja wapo nikaenda nikakuta kuna kiwanja kiko katikati, sehemu ambako aliwahi kufa ndege ya Saitoti, waziri wa ulinzi, ilianguka hapo katikati ya mji. Haleluya! Kuna masentra pale. Nikaonyesha kiwanja, nikaambia nataka hiki.
Amina. Ndio.
Wakati wanaendelea endelea na ujenzi, mtu mwingine akaniambia, mchungaji, huku ni nje ya nchi, utakuja kuzuiliwa kesho. Nchi inaweza zikageuka, waambie wakupe hela wajenge Tanzania. Kama ni kiwanja kiuzwe, hela yake ipelekwe Tanzania. Kama kuna vitu viuzwe, hela yake ipelekwe Tanzania. Tukaongea nao tukakubaliana.
Amina.
Sasa nimejenga hoteli pale Dodoma. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sisikia amina ya kutosha, watumishi wa Bwana. Sisikia amina ya kutosha, watumishi wa Bwana. Nimejifunza kwamba sadaka yako itakupa kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Sema amina, watumishi wa Bwana. Na Biblia inasema haikanushiki, mkubwa sharti ambariki mdogo. Nimesikia amen ya watu wachache. Kama wewe ni mchungaji, baba yako ni kiongozi wa jimbo. Kama wewe ni kiongozi wa jimbo, baba yako ni kiongozi wa kanda. Kama ni kiongozi wa kanda, baba yako ni askofu mkuu. Kama utambariki askofu mkuu kwa sadaka yako, naye atakubariki wewe katika jina la Yesu aliye hai. Sisikia amina, watumishi wa Bwana. Sisikia amina ya kutosha. Isaka anamwambia Esau, nenda ukanitengenezee nini? Chakula, kawinde mawindo, kawinde mawindo, unatengenezea chakula kizuri. Si kwamba Isaka hakuwa na kitu. Isaka alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na mbuzi wengi, alikuwa na kondoo wengi, lakini anamwambia kawinde mawindo huko. Huwezi kubarikiwa kama hautatoa sadaka yako. Sema amina, tumisha Bwana. Umesikia amina ya kutosha? Sio kama kiongozi wako yuko juu yako, hata kama ni mfupi, baraka zako ziko kwake. Sijasikia amina kutumisha Bwana. Sijui wangapi wananielewa ninachokisema. Sijui wangapi wananielewa ninachokisema. Usimwangalie tu kiongozi wako kama mtu, mwangalie kama ni mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa kwa ajili yako kwa wakati huu. Pia kelele, sema amen. Kwa hiyo sadaka itakupa kibali. Haleluya. Nasikia amen ya watu wachache. Haleluya. Hebu mtikise mwenzako, mwambie sadaka yako itakupa kibali.
Amina.
Amen. Unayo furaha? Wangapi sasa wako tayari kutoa sadaka?
Amen.
Amen.
Amen. Leo itabidi mkayatafute mawindo mahali.
Amina.
Niyalete mawindo hapa.
Amina.
Nimesikia amen.
Ndio.
Tumekuja hapa kuwabariki.
Amina.
Tumekuja hapa kuwabariki. Mimi na ndugu yangu hapa mgonjwa, tuko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwabariki watumishi wa Mungu, ili mkitoka hapa mkabarikiwe.
Amina.
Hata kama mlikuwa mmejenga vijumba vya ajabu ajabu, mkajenga nyumba za ajabu kutosha. Hebu pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele, ili muwe na sababu ya kusema amen. Tulipata viongozi wa kitaifa. Alafu mimi ninachoshangaa, kanda hii tumepata neema. Karibu kanda nyingi sasa hivi anaenda mgonjwa peke yake. Katika uongozi wa juu viongozi wawili wote nao hapa, si neema kubwa kabisa? No. Kwa hiyo lazima muwe na ushuhuda kwamba baada ya kutoka kwenye kongamano, na mimi na uhakika tuliye naye ndani hasemi uongo, lazima atafanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Kama unakubali na mimi sema amen. Hebu mshike mwenzako mwambie leo lazima ukatafute mawindo. Haleluya. Tunataka tukubariki kabla tujaondoka hapa. Haleluya. Hatuwezi kukubariki hewani, lazima utafute mawindo.
Amina. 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 Amina.
Itakufungulia mlango wa baraka. Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanaamini ya kwamba Bwana atakwenda kufunika baraka juu ya nyumba yako? Atafunika baraka juu ya familia yako. Sema amen. Ghala zenu mwaka ujao zitajazwa kwa wingi. Nyumba zenu zitajazwa kwa wingi. Sema amen. Baraka zitakuwa nyingi mpaka utashangaa. Fedha yako itaongezeka sana. Maskini ni mwisho wake. Siku moja jana nilikuwa kwa ndugu yangu huyu, nilikuwa mgonjwa, mgonjwa sana. Siwezi kuyazungumza ya nyuma yaliyotokea, lakini yalitokana na mimi kutokuliambia kanisa watu kutoa. Sasa Mungu akanipiga na ugonjwa, na mimi nilikataa kuambia kutoa kwa sababu nilikasirika. Nilikasirika kwa sababu alifanya kitendo kinachoonyesha kama hawako tayari kutoa. Halafu nikamwambia na mimi sasa sisemi tena utoaji, halafu Mungu atafanya muujiza. Kumbe kule kukasirika kutokuambia kutoa nikamkasirisha Mungu. Kanipiga na ugonjwa. Nikalazwa, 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 baadaye nikaamua kuja kupumzika kwa bwana mdogo Morogoro. Nikahudumiwa na mdogo wangu na mke wake. Sema amen. Kilo zangu zikapungua mpaka zikafika kama 40. Kilo. Siku moja pale nyuma ya ile nyumba yao ya zamani, sasa hivi na nyumba mpya, kulikuwa na kamzani, kuna watu wana kamzani pale barabarani. Kwa hiyo tulienda na mama alinipeleka, tunatoka toka hivi tukapime uzito. Tulipoenda hivi, nilipokanyaga kwenye kile nani kuangalia kilo 40. Yule mwenye kale ka mashine akafikiri kabovu, kakagonga gonga kama gogo. Alafu nikapanda tena. Kanyaga hivi kilo 40. Nikasema, kamwambia mke wangu, hebu panda. Peleka mama pa kilo 87. Sasa bado anajiuliza maswali, tukaona tuondoke. Tuondoke, haya maswali hayamuhusu yeye.
Kila siku nikimwangalia usoni ni kama mtu anayelia, anayekata tamaa kwamba huyu sijui kama tena ataendelea kuishi. Siku nyingine siku kwa ule usiku, haleluya, nikamwambia Mungu maneno magumu. Nikamwambia Mungu, nimekutumikia tangu ujana wangu wote, sikumbuki kama nimekutenda dhambi mahali, na kama nimekutenda dhambi hujaniambia. Mbona Mungu umenipiga hivi? Nikamwambia simlaumu shetani, kwa sababu shetani hawezi kunigusa mimi wewe usipomruhusu. Ni wewe umenipiga. Nikasema leo ngoja nikupashe, hata kama ananichukua mimi nimeshampasha tayari. Bwana akanitokea. Sema amen. Bwana akanitokea akaniambia, hujui unaolia, lakini hujawa busy na mimi. Unakimbia huko na huko kushughulikia kazi yangu, lakini hujatulia mbele yangu kunisikiliza. Sasa nimekuleta huko ili nizungumze na wewe.
Amina.
Nikishamaliza afya yako itarudi mara mbili.
Amen.
Kwa hiyo ukiniona hivi na afya mara ngapi? Na afya mara mbili. Sema amina tosha Bwana. Sema amen. Sasa kaniambia, kwa nini umewafanya watu wangu wawe wezi na maskini? Umewaheshimu watu wangu kuliko kuliheshimu neno langu mimi. Wao kwa kuwa umewaheshimu wao kuliko kuniheshimu mimi. Nikasikia sauti kama, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Kulipokucha asubuhi nikampigia mtunza hazina wa kanisa simu. Kuna kwenye mfuko wa sadaka kwa shilingi ngapi? Akasema vihela kidogo. Nikasema wewe mwizi kwenye simu.
Amina.
Akasema nikasema mwizi na watu wako wezi, na Mungu hatawabariki. Sasa yule mzee akaenda kuwatafuta wazee wenzake. Nikamwambia mchungaji huko naona malaria imepata hapa. Sema amen. Kumbe hajui nimetokewa.
Amina.
Na siku ile ndipo nikaona kama ugonjwa kama mwiba umechomolewa chwa. Nikasikia maumivu yamepotea. Kawa mzima. Sema amen. Kwa hiyo baada ya wiki moja tukaanza kuambia nyumbani, jamani mchungaji anarudi, amepona. Amepona. Wakafurahi, kumbe hata wao walishakata tamaa. Kwa hiyo wakati narudi walikuja mpaka stendi na ngoma. Ngoma ya kumshangilia kwamba mchungaji wetu tunaenda kumpokea. Nateremka namna hii nakuta wako hapo chini ya stendi na ngoma. Nilipowatazama hivi nikaona wezi wako hapo chini.
Wow.
Nikaona wezi tu. Niliposhuka pale wanashangilia na vigoma, nikajua wezi wanapiga vigoma. Tukaenda mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani wakanizunguka wanamshukuru Mungu. Wakati wanamshukuru Mungu nikaona wezi wanamshukuru Mungu. Nikataka kupiga kelele. Wakati nataka kupiga kelele, mmoja akaja, mchungaji, wewe usiombe, tunaomba sisi. Nikasema mwizi mwingine huyu naye ananiambia hapa nisiombe. Kwa hiyo ikaniongezea hasira ya kupiga kelele.
Amina. Amina.
Tulipomaliza nikawaambia nataka kuongea na kanisa. Sema amen. Sema amen. Sijui kama tuko pamoja. Nataka kuongea na kanisa. Akaniambia mchungaji, tulia kidogo. Bado ni kweli umepona, lakini mwili bado haujamaa vizuri. Tulia kidogo. Kaenda nikaa kanisani kwenye kiti kama. Sasa mchungaji, kama una la kusema, sema ukiwa umekaa. Nikapewa mic nikiwa nimekaa. Nilipopewa mic nikasikia nguvu.
Amina.
Tesa. Hali yangu hii ni imenitesa. Wewe sio tupu. Naona wote majizi, majizi, majiti, majizi manene, majizi membamba, majizi meupe.
Amina.
Nikasikia kulia wakati naongea, nikashangaa kwenye madhabahu wamejaa watu wote, kanisa wanalia.
Amina.
Baada ya miezi mitatu wakawa wametoa milioni 70 kujenga nyumba ya mchungaji. Na baada ya miezi mitatu nyumba ikawa imeisha. Siku moja Jumamosi napiga magoti naomba kwa ajili ya Jumapili, naombea ibada ya Jumapili. Nikasikia naambiwa ndani, Roho Mtakatifu, kesho usiende kuhubiri. Kesho nenda waambie watu wangu umaskini umekufa jana, nami nimeweka kwako kinywa cha baraka, utatamka baraka kwao na watabarikiwa. Sema amen. Na lolote utakayoomba nitawapa. Sema amen. Nikaingia Jumapili, nikasimama baada ya kupewa nafasi, nikamwambia Bwana wa majeshi asema umaskini umekufa jana, na Bwana anasema nanyi, nami natamka mnakwenda kubarikiwa, mnakwenda kubarikiwa, mnakwenda kubarikiwa. Yale ya baraka. Watu wale waliojenga nyumba yangu kwa dhiki, kwa shida nyingi, kwa sababu walikuwa hawana hali ya uchache wa hela. Ile baraka imefanya wajenge kanisa hao hao la karibu shilingi bilioni 1. Hawa Mungu amewainua, Mungu amewabariki, Mungu amefanya wengine wamejenga manyumba Dodoma, wamejenga Arusha, wamejenga Kibaigwa. Mungu amefanya wengine wamejenga ma guest house. Bwana amewafanya wengine waanze kulima kwa mashamba na matrekta. Yaani wakainuliwa na kubarikiwa pale pale. Jisikia amina ya kutosha. Chini juu, watu wanakaa juu, wengine wanakaa chini. Kijijini. Kijijini. Sio mjini, kijijini. Na afadhali sasa kidogo kumepambazuka. Na kumepambazuka kwa sababu ya maombi yetu.
Amen.
Lakini kwa kijijini tumejenga kanisa kubwa la ghorofa. Haleluya. Lina urefu wa hatua karibu 180 urefu kwenda hivi. Halafu upana hatua 74. Upana hatua madhabahu. Sema amen. Sema amen. Waliojenga ni watu wa hapo hapo ambao walibarikiwa baada ya kung'ang'ana kwamba lazima watoe, na wakatoa. Na leo natamka baraka kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sijasikia amina ya kutosha. Natamka baraka kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari Bwana afungulie milango mikubwa? Bwana afungue milango mikubwa. Nataka unisikilize vizuri. Nataka unisikilize vizuri. Unisikilize vizuri. Asante kwa waliokimbia kuleta sadaka. Lakini nataka unisikilize vizuri. Uko tayari kunisikiliza vizuri? Simama, kila mmoja simama.